Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, tunatawassal kwa ibada zetu, tunatawassal kwa amalu saliha kama tulivyotangulia kusema hapo mwanzo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha katika ibada zake nyingi kuna njia ambazo ni za tawassulu pia, kwa sababu kitendo cha mama yetu Hajira, mama wa Nabii Ismail alayhi salam, kuzunguka baina ya vilima viwili vya Safa na Marwa, leo imekuwa ni katika masail haji, ni katika vitu muhimu, nguzo muhimu katika ibada ya hija. Kwa hivyo mara nyingine amali za waja wema zinakuwa ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali kuwa ni njia yake ya kwenda kwake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano Mwenyezi Mungu anasema katika Surat al-Baqara aya 158, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Akiingiza Safa na Marwa, vilima viwili, min sha'airillah, ni katika alama zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini vilima hivi vimekuwa ni alama ya Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ukiangalia katika riwaya nyingi ambazo zimo katika vitabu vya Sunni na Shia, vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa na vitabu vya Shia Ithna Asharia, katika riwaya za Ahlul Bait alayhim salam zinatuambia kwamba alipomweka mama Hajira mwanawe Ismail katika bonde hili la Makka, akawa hana maji, akawa anatembea baina ya vilima viwili Safa na Marwa kuangalia wapi kuna maji au wapi kuna watu ambao wana maji, ili ampatie mwanawe asije akafa kwa ajili ya kiu. Kwa hivyo kuzunguka au kwenda baina Safa na Marwa kwa Bibi Hajira alayha salam kumeingizwa katika sha'airillah, mwendo hule aliokuwa anakwenda, na sisi leo tunatawassul na mwendo hule hule kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunafanya hayo hayo kwa ajili ya kuyakumbuka yale machungu na mwendo aliyotembea Bibi Hajira alayha salam. Kwa mfano ukienda katika riwaya nyingi tu ambazo tunazo katika vitabu vyetu, naam. Basi tukienda katika kitabu hichi cha Ilalu Sharai katika mlango wa 165 wa ukurasa wa 422 inasema kwamba al-illatu allati min ajliha summiya safa safa wal marwatu marwa, ila ambayo kwa nini mlima huu Safa umeitwa kuwa ni Safa na kwa nini mlima huu al-Marwa umeitwa Marwa. Kuna riwaya ya kwanza inasema hadathana abi radhiyallahu anhu qala hadathana Sa'd bin Abdullah an Ahmad bin Muhammad bin Khalid an abihi an Muhammad bin Sinan an Ismail bin Jabir wa Abdul Karim bin Amru wa Abdul Hamid bin Abi Dailam an Abi Abdullah alayhi salam, ambaye ni Imam Jaafar as-Sadiq anasema qala summiya Safa Safa, imeitwa mlima huu Safa kwa jina hili la Safa lianna al-Mustafa Adama habata alayhi, kwa sababu huyu Adam ambaye ni Mustafa, inna Allah astafa Adam, alishuka kwenye kilima hichi. Faqata'a liljabal ismun faquti'a liljabal ismun, na kwa hivyo jabali hilo likaitwa hilo Safa kwa sababu ya neno hilo Mustafa aliyeshuka hapo ambaye ni Adam. Yaqulu Allah Ta'ala inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Imrana wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin wa habatat Hawa ala almarwa, lakini Hawa, bibi Hawa alishushwa katika kilima cha Marwa. Wa innama sumiyat almarwa, na imeitwa Marwa lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke habatat alaiha, ameshuka juu yake. Faquti'a liljabali ismu min ismi almar'a, likaitwa jabali hilo kwa jina la mwanamke, Marwa, mwanamke. Naam, kwa hivyo hiyo ndio riwaya. Kwa hivyo ikiwa majabali haya mawili yalipata baraka ya kushushwa kwa Adam na Hawa na yameitwa kwa majina yao, kwa hivyo majina yao leo, majina ya vilima hivi vimekuwa ni majina ya Adam na Bibi Hawa, na sisi tunatembea baina ya Safa na Marwa, na ni katika Mash'ar al-Haram. Imekuwa leo ni katika Mash'ar al-Haram kwa sababu ya Adam na Hawa peke yake. Kwa hiyo kusema kwamba watu waliokufa na vilivyokufa pamoja na kwamba ni vitakatifu havina maana yoyote, hiyo ni kuwavunjia heshima wacha Mungu na kumvunjia heshima Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, aliyeweza kuvitia vilima hivi vikawa ni katika Mash'ar al-Haram kwa sababu tu kwamba vina utukufu mkubwa wa kushuka kwa watu kubwa kubwa hawa wawili, ambayo ndiyo Msingi wa vizazi vya ulimwengu huu na ndio msingi wa binadamu wote ulimwenguni. Nikutakieni kila la kheri. Tunaendelea na ila ya Safa na Marwa, na kwa nini Safa na Marwa imekuwa leo bila ya kuzunguka au kutembea baina Safa na Marwa unakuwa wewe hujafanya hija. Kwa hivyo ni njia moja katika njia za watu wema kwamba walishushwa hapa na watu wema walitembea baina ya vilima hivi viwili, na imekuwa leo ndio wasila wetu, ndio njia yetu hii leo ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua na baraka zao, ndio Mwenyezi Mungu anakubali tauba zetu. Ndugu Waislamu, katika mlango wa 166 sasa wa kitabu hiki hiki Ilalu Sharai, tunaambiwa al-illatu allati min ajliha ju'ila as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa, illa ambayo imesababisha kufanywa hii matembezi ya Safa na Marwa, matembezi baina ya kilima cha Safa na kilima cha Marwa. Na nitaisoma riwaya ya kwanza inayothibitisha sababu ya jambo hilo. Naam. Qala hadathana abi radhiyallahu anhu qala hadathana Sa'd bin Abdullah an Yaqub bin Yazid an Muhammad bin Abi Umair an Muawiyah bin Ammar an Abi Abdullah alayhi salam, anasema qala inna Ibrahima lamma khalafa Ismaila bimakkata atsha sabi, baada Ibrahim kumwacha mwanawe Ismail katika Makka, yeye na mama yake akiwa katika hali ya kiu, wa kana fima baina Safa wal Marwa, na walikuwa baina ya vilima viwili vya Safa na Marwa, shajarun, walikuwa kuna mti. Fakharajat ummuhu hatta qamat ala Safa, akatoka mama yake mpaka akasimama katika kilima cha Safa. Faqalat, akasema, ya Bibi Hajar huyo, hal bilwadi bin Anis, je, katika jangwa hili, katika bonde hili kuna mti yoyote? Falam yujibha ahadun, hakumjibu mtu yoyote. Famadhat hatta intahat ila almarwa, akatembea mpaka akafika katika kilima cha Marwa. Faqalat, akasema, hal bilwadi min Anis, je, kuna mti yoyote hapa? Falam yujibuha ahadun thumma raja'at ila Safa, hakumjibu yoyote, kisha akarejea kwenye kilima cha Safa. Faqalat kadhalika hatta, akasema maneno hayo, hatta sana'at dhalika sab'a, mpaka akatembea matembezi hayo mara saba. Sikilizeni vizuri ndugu Waislamu. Kwa hivyo akatembea hayo mara saba kama tunavyotembea sisi leo katika hija. Faajri Allahu dhalika sunnat, na Mwenyezi Mungu akaifanya hiyo ni sunna. Faataha Jibril, akamjia Jibril bibi Hajar, faqala laha, akamwambia man anti, akamwambia wewe ni nani? Faqalat ana ummu walad Ibrahim, mimi ni mama wa mtoto wa Ibrahim. Faqala ila man wakalakum, kakuachieni nani huyo Ibrahim hapa? Faqalat, akasema amma idha qulta dhalika faqad qulta lahu haythu arada adh-dhahabu ya Ibrahim ila man takilana. Naam, amma idha qulta dhalik, ama ukisema hayo, faqad qulta lahu, umemwambia yeye, haithu arada dhihab, kwa sababu alitaka kwenda, ya Ibrahim ila man takiluna. Kwa hivyo wewe Ibrahimu umetuachia na nani hapa? Faqala ila Allah ta'ala, akasema ametuachia Mwenyezi Mungu. Faqala Jibril, Jibril akasema laqad wakalakum ila kafin, basi amekuachieni yule ambaye anatosha, yani Mwenyezi Mungu. Wa kana nnasu yatajannabuna almamar bi Makka, watu walikuwa wakijiepusha kutembea Makka, limakani almaa, kutokana kwamba ilikuwa sehemu za maji. Fafahasa as-sabiy birijlihi, yule mtoto katika kupiga piga miguu pale akachimbua. Fanabaat zamzama, pakatokea maji hayo ya Zamzam. Warajaat min almarwa, akarejea alipokuwa katika sehemu ya Marwa, ila sabii, kwa yule mtoto. Waqad nabaa almau, maji yakawa yanatoka. Faaqbalat tajma'u turab, akawa yule bibi Hajra anaukusanya ule udongo wakati pale katika sehemu ya maji ambayo yanatoka, haulahu, pembezoni mwa Ismail alayhi salam, makhafata an yasihu alma, akiogopa ile maji asije akaondoka. Walau tarakathu lakana sayha, angeacha basi maji yangeondoka. Qalat falamma ra'at at-tayr, walipoona ndege alma halaqat alayhi, wakatembea juu ya maji hayo. Qala famarra raqbu min al-Yaman, ukapita msafara kutoka Yaman. Falamma ra'u at-tayr, walipoona ndege halaqat alayhi, kwa ndege wanazunguka sehemu ile. Qalu ma halaqat illa ala ma, hawa hawazunguki sehemu isipokuwa kuna maji. Faatuhum, wakaja ule msafara wakamuona Bibi Hajar pale, liyastaqunahum, wakaja kuchukua maji. Fasaquhum, wakawapa maji min alma, wa at'imu rukba, na wale min at'am, na wale wa msafara wakawapa chakula Bibi Hajar na Ismail. Wa ajri Allahu ta'ala lahum bidhalika rizqan, Mwenyezi Mungu akawaletea riziki kutokana na hayo. Fakanat ar-rakbu, ikawa misafara ile sasa tamurru bi Makkata, inatembea inapita Makka, ndani ya Makka. Fayatimunahum min at'am, wakawa Wanawalisha chakula Bibi Hajar na Ismail. Naam. Kwa hivyo kumalizia suala hili, ikawa misafara inapita inakuja Maka, inawalisha kina Ibrahim na familia yake min at'am wasaqu wa yasqunahum min alma, na wao wakawa wanawapa maji wale wasafiri. Kwa hivyo suna hii inaendelea mpaka leo, ikawa as-Safa na Marwa ni katika sha'airillahi, faman hajja albaita aw i'tamara fala junaha an yatawafa bihima. Kwa hivyo tunafata sunna hii kwa sababu tunatawassul na nani? Na mwendo wa Bibi Hajara alayha salam. Tunatawassal na mwendo hule, na kutawassal huku kumefanywa kwamba ni katika mash'ar al-haram, ni katika sa'yu hii ni katika wasila wa kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofanya Bibi Hajara alayhi salam kutembea baina vilima hivi viwili na kumuomba Mwenyezi Mungu awashushie riziki hii ya maji. Nikutakieni kila la kheri, wala kumini jazile shukuru. Tunaendelea.